Shia wako ambao wana msimamo wa wastani na wako ambao wana msimamo mkali. Tumefahamiana vizuri hapo? Sisi hatuna ugomvi na Shia mwenye msimamo wa wastani. Tunafahamu kuwa tunazo tofauti za kimitazamo baina yetu na baina wao, lakini wale wenye msimamo wa wastani hatuna mgogoro nao. Sisi mgogoro wetu ni wale wenye msimamo mkali, na hata haya makundi mengine yote akishakuwa na msimamo wa wastani katika dini ya Kiislamu tunavumiliana naye, kwa sababu tunafahamu kwamba hizi ni rai na mawazo ya watu katika dini. Lakini akija na msimamo mkali tunaanza kumtandika kidogo. Na nyinyi mmenizoea mimi katika ufundishaji wangu, yako makundi yanakuwa na misimamo mikali katika mambo, na mimi huwa siyaachi, japokuwa na mimi yananivuruga na mimi nayavuruga hivyo hivyo, tunakwenda fahali wawili wakiumana ziumiazo nini? Nyasi. Twende tu hivyo hivyo mpaka lijulikane moja. Kirusha jiwe na rusha tofali, ndio hivyo hivyo mpaka tufike. Lazima tufike mahala tuheshimiane kwamba lazima tuwe na misimamo ya wastani. Sifike mahala ukaona wenzako wote hawafai, hawana akili, hawana maana kwa sababu ya misimamo yako tu. Tekeleza yako wewe, lakini usiwafikishe mahala ukawabughudhi wengine kwa misimamo yako.